Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kupitia hapa Khairo TV, karibu tena katika kisa hiki chenye mafundisho, kisa chenye mazingatio, kisa cha mwanafunzi ambaye mwenye akili nzuri lakini anashindwa kuwa na utulivu na kuitumia akili yake. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Siku moja mwanafunzi mwenye akili alienda kwa mzee mmoja mwenye hekima, akamfuata na kumwambia, ewe mzee wangu, hakika mimi ninashindwa kuwa na utulivu, sijui nifanye nini ili niweze kuwa na utulivu dhidi ya mambo yangu na maisha yangu. Yule mzee alitabasamu kidogo, kisha akamwambia nifuate. Mzee wakaanza na safari na yule kijana mwanafunzi mpaka kisimani. Walipofika kisimani, akamwambia, angalia ndani ya kisima. Kijana baada ya kuangalia ndani ya kisima akaulizwa na yule mzee, je, unaona nini? Yule kijana akajibu, naona maji ambayo hayana utulivu, yamechanganyika na udongo, yani kwa ufupi hamna utulivu. Akamwambia, basi subiri kidogo mpaka maji yatulie, alafu utaenda kuangalia tena. Kweli yule kijana akakaa na kusubiri mpaka pale ambapo maji yametulia, akaenda kuangalia tena. Baada ya kuangalia tena, akakuta ule udongo umepotea na maji safi yenye muonekano mzuri, lakini pia anajiona yeye katika yale maji, yani akichungulia katika kile kisima anajiona sura yake moja kwa moja bila matatizo. Kijana akarudi kwa yule mzee. Baada ya kurudi kwa yule mzee, mzee akamuuliza, ehe, sasa umeona kitu gani? Akasema, sasa hivi baada ya maji kutulia na kuwa safi meupe, nimeona uso wangu pamoja na taswira zote ambazo zinanizunguka kwa juu yangu. Pia nimeona wingu pamoja na anga bila shida yoyote. Yule mzee akatabasamu na kumwambia yule kijana, hakika hiyo ndio akili yako. Akili yako ukitumia hasira, maumivu, huzuni, utakosa utulivu. Lakini ukitafuta utulivu kwa kupuuzia na kujijengea furaha, basi akili yako utaitumia vyema na utaitumia vizuri, kama haya maji yalivyotulia na akili yako itatulia. Kama ulivyojiona, basi na mambo yako na matatizo yako, mishughuliko yako utaiona namna gani ya kutatua. Lakini ukijikathirisha, basi na akili yako itakuwa yenye kuchanganyikiwa. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa kwa nasaha hii fupi ya kisa hiki cha mwanafunzi na mzee mwenye hekima, niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbukum bila hudud.